Leo bwana, nimeona kama vile unajua kuna utaratibu sijui upo ama tumejiwekea kwamba mtoto anapomaliza darasa la saba ama anapomaliza kidato cha nne, kwamba akimaliza tu tayari ushamtafutia tuition ama ile sehemu ya kujifunza tunaita pre-form 1, maandalizi ya kuingia kidato cha kwanza ama kidato cha tano kwa mtoto wako, kwamba akishamaliza pale basi unampeleka kwa ajili ya kuanza kupata kile ambacho ataenda kukutana nacho atakapofika kidato cha kwanza.
Cha kwanza.
Sasa mtu angalie, sio muda sio mrefu hapa tumetoka kuzungumza katika ile taarifa ya mwisho kwamba sasa hivi tunaenda kulingana na mabadiliko ya teknolojia jinsi ambavyo yanaenda kwa kasi. Na ukiangalia sasa hivi kuna utambulishaji wa mambo mengi sana ya kiteknolojia ambayo yanakuja. Sasa hiki ambacho tunakifanya ni utaratibu ambao tulikuwa nao huko nyuma, lakini sasa hivi tunapoelekea tuangalie, je, kuna umuhimu kweli wa kumpeleka mtoto pre-form 1 kwa ajili ya kujifunza ama kumwandaa na kuingia kidato cha kwanza ama kumpeleka kujiandaa kuingia kidato cha tano, ilhali basi atakapoingia kidato cha kwanza ama kidato cha tano, kile ambacho amefundishwa pre-form 1 ambapo amekaa sijui ni miezi 3, sijui ni miezi 2, umemlipia ada, amemaliza, ina maana kule ataenda kufundishwa what is physics, what is biology, what is geography.
Nyuma.
Vivyo hivyo akifika kule darasani
Ambapo alikotoka tuition alijifunza hivyo hivyo, anarudi.
hivyo hivyo, na akifika darasani anajifunza yale yale. Kwa hiyo ni kama vile unamwandaa anaenda kwa ajili ya kwenda kufanya revisions ya kile ambacho amefanya nini, amejifunza. Sasa tuangalie, je, kuna umuhimu huo wa kuendelea na huo utaratibu wa kupeleka watoto kidato cha kwanza, ama tuangalie namna nyingine ya kuwafanya hawa watoto wawe bize na sio kukaa tu mitaani wakarandaranda. Kwa mfano, kama nilivyosema, sasa hivi kumekuwa kuna introduction ya mambo mengi sana ya kiteknolojia ambayo yanakuwa yananilia yanatambulishwa kwetu, hususani sasa hivi muda si mrefu tumetoka kuzungumza nikiwa mimi na wewe kuhusiana na swala zima la mambo ya akili unde, mambo ya akili mnemba ya AI, hiyo artificial intelligence ambayo inakuja sasa hivi kwa kasi sana. Sasa huyu mtoto unamwandaaje? Utamwandaa sawa, ataanza sijui pre-form 1 sijui wapi wapi, lakini huko mbele inawezekana mpaka akafika chuo, huyu mtu hata ukimpa laptop hapo, ukimpa kompyuta hajui namna ya kuitumia, na dunia inaenda kasi sana kiteknolojia sasa hivi. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa bado umemsaidia huyu mtu, maanake ni kwamba baadaye itabidi sasa atafute mtu kwa ajili ya kumtafutia, kwa ajili ya kumsaidia katika shughuli zake. Lakini what if kama ungekuwa umemwandaa mapema kwamba baadaye ya kumpeleka aende pre-form 1 kujifunza kitu ambacho atakuja kukutana nacho, basi ukampeleka angalau akaenda kuijua ile Microsoft Word, akaijua Excel vizuri ikoje, kwa ajili ya kuweza kumrahisishia hapo mbele.
Kwamba akajifunza vitu vingine vya teknolojia badala ya kwenda kusoma what is physics, na akienda form 1 tena kule what is physics, zile ile tu.
What is physics? What is physics? Bunsen burner akifika kule anaikuta Bunsen burner ni vile vile, sio kwamba kuna kitu ambacho kitabadilika. Na katika hilo nimeona kwamba tumeona tulilete kwa sababu kuna kipindi fulani kama lilikuwa limezua ni mjadala kabisa, unajua kwamba kuna umuhimu gani, kwa nini iwe hivi. Na kuna mdau mmoja akawa amesema kabisa kwamba yeye kama mzazi wa mtoto ambaye anatarajia kuingia form 1 mwakani, Mungu akipenda, anasema kwamba swala la kumpeleka mtoto wangu pre-form 1 kwangu halipo na haliwezekani. Yeye binafsi amesema kwamba swala la kumpeleka mtoto wake pre-form 1 halipo na halionekani.
Halipo.
Akwambia it's a total wastage of time for 100%. Akasema kwamba yani akasome na kukaririshwa what is biology, what is physics na mambo mengine ambayo bado mwakani atayarudia na atayasoma kwa miaka 4 mfululizo. Anasema kwangu si big no. Dunia nao imebadilika sana, artificial intelligence time ime take over. Anasema mtoto wangu hii likizo ni bora akaendelee kujifunza kompyuta, aende college likizo hii akachukue certificate kufikia Disemba insha Allah.
Akasema abobee walau kwenye Microsoft unapata mtu anamaliza degree hata kutumia Excel hajui. Ndio yale ambayo nimetoka kuyazungumza.
Zungumza
Anasema hii likizo binti yangu atafanya computer course apige certificate na kila likizo itakuwa hivyo inshallah. Akija kumaliza form 1 ashakuwa IT expert kama baba yake. Anasema kumpeleka mtoto pre form 1 ni kupoteza muda, maana akiingia form 1 kila mtu ataanza introduction regardless hivyo. Sasa kama hutaki kumpeleka afanye a computer course, mpeleke hata ajifunze different international languages, kwa maana ya kwamba lugha mbalimbali za kimataifa, akajifunze Kijerumani, akajifunze Kichina, Kifaransa na mambo kama hayo.
za kimataifa, Kichina, Kifaransa.
Kwa hiyo huyu bwana mdau ndo alikuwa akizungumza masuala kama hayo. Wewe unaonaje hii swala hili?
Mimi mdau namuunga mkono kwamba mtoto kumpeleka form 1 akajifunze what is history. Wakati kumpeleka pre form 1 hiyo, akajifunza what is history.
Pre form 1.
Baada ya miezi miwili anaenda darasani anajifunza tena what is history.
Yaani inawezekana anataka ukampa na uvivu wa kuandika.
Okay.
Kwa sasa kashaandika.
Kashaandika tayari. Hata kusoma kwa darasani tunaona mbona haya yote yani.
Nishasoma na yajua.
Lakini turudi sasa katika uhalisia wa watoto wetu. Unajua watoto wetu hawa vichwa vyetu tunavyojua sisi hivi. Sijui, lakini kama kuna pia ukiangalia upande wa pili kuna alichoongea mdau sikipingi.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia pia mazingira ya watoto wetu wanavyolelewa, wanavyokuwa, umeelewa eh? Na wapo ambao wanajifunza what is history na baada ya darasani what is history na baada hafanyi vizuri.
Hafanyi vizuri.
Sijui umenielewa eh? Ehe, hiyo pia na nadhani pia kuna haja pia kupeleka pre-form 1, umeelewa? Lakini ukiangalia pia shule zetu, mfano shule za serikali, mtu anasoma kuanzia form 1 mpaka yani Januari mpaka Disemba, kaanza form 1 ile mpaka Disemba, unakuta topic alizosoma hata 10 hazifiki.
Asif.
Sijui umeelewa? Wakati tuition miezi miwili ana uwezo wa kusoma hata 5, 7, hata 10, topic 10 akazimaliza kule.
Lazima.
Yaani sasa hapo kidogo mimi naona ndio kuna umuhimu sasa wa nini wa tuition na ile pre-form 1 kwamba inamsaidia, kwa sababu tunajua bora hizi shule labda kama anampeleka shule za kulipia private hizi ambayo iliyotulia hiyo sawa, lakini kwa shule zetu za kata walimu unajua walimu wana sera zao kule kwamba wewe afundishe asifundishe mshahara uko pale pale.
Upo pale pale.
Sasa ile ndio kidogo unakuta mtu topic moja masomo mwezi mzima au miezi miwili, topic moja mwalimu yeye kaingia anaingia darasani anavyojisikia yeye.
Moja. Mtu anaingia anavyojisikia yeye. Sio vile ratiba inavyompeleka yeye.
Hiyo ndio changamoto ambayo pia utaona kuna umuhimu wa kumpeleka pre-form 1 au kumpeleka tuition kwa kila likizo, vitu kama hivyo. Lakini kama shule ni smart, shule ambayo unauweka nayo kwamba zile za kulipia ambazo zinafanya vizuri, basi tunaungana nayo moja kwa moja, hakuna haja. Lakini kama mtoto amechagua shule ya serikali, ungaungamana na shule za kata hizi, nadhani pia sio mbaya ukampeleka kwenye hiyo pre-form 1.
Lakini tunarudi pale pale Fadhili, unajua hawa watoto wametoka kuzungumza hapa kwamba wengine vichwa vyao ni vigumu sana kuelewa. Kwa hiyo no matter atafundishwa kwa muda gani, bado kichwa chake kitakuwa ni kigumu. Lakini kama umempeleka katika courses nyingine tofauti na kile ambacho anakisoma darasani, you never know, inawezekana kile ambacho umempeleka basi kikaja kumsaidia zaidi baadaye, kwa sababu tunaona wengine mpaka anamaliza kidato cha 4 hajui chochote, kichwani hakuna kitu anachokielewa, darasani ni zero. Ndio wale ambao wanakuwa na score zero na nini. Akimaliza yani, hata ukimwambia kwa hiyo sasa mwanangu unataka nikupeleke wapi, unataka ufanye, nakwambia kabisa, yani anakwambia kabisa, mimi bwana mama, akili darasani sina,
Sasa unajua nikwambia kitu kimoja.
nipeleke sehemu fulani kwenye kozi fulani.
Pia muangalie na mtoto mwenyewe sasa kabla anataka nini.
Anataka nini?
Kuna mwingine hana akili lakini anatamani sana kusoma. Yaani hana akili darasani, anatamani.
Yeah, wapo.
Na pia sio kwamba wote ambao hawana akili hawabadiliki. Kuna mwingine shule ya msingi alikuwa ungaunga mwana kweli, lakini sekondari anakuja kugonga wani, ujue hiyo.
Kweli wapo.
Wapo wa namna hiyo kwamba anabadilika kabisa, sio yule ambaye alikuwa anavuguza mkia huko.
Wapo.
Kwa hiyo pia tunamwangalia mtoto mwenyewe. Mtoto akikataa kusoma Kigoma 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 kabisa, basi okay, fanya hivyo, mpeleke akajifunze na kozi zingine, umeelewa eh? Huwezi ujue itamsaidia vipi. Kwa hiyo nadhani pia tuangalie na huyo mtoto wako mwenyewe.
Kuna clip moja ilikuwa inatembea mitandaoni, mtoto anaambiwa nenda shule, mimi siendi.
Mimi nakwambia darasani akili sina, ila mimi mtaani akili ninayo.
Agiza mtaani anaanza darasani hana.
Mtoto anaambiwa, yaani serious kabisa, anaambiwa nenda shule, unakwambia shule utaenda. Mimi nakwambia mimi shule siendi, mimi shule mimi darasani akili sina, ila mtaani mimi akili ninayo. Yaani anakataa kabisa na anasema
Sasa huyo ni kazi sana mpaka abadilishe mindset yake.
Yeah, huko soko shajitengenezea hivyo.
Kisha amini kwamba yeye hawezi, hawezi, hawezi.
Na mbaya zaidi unajua inawezekana kwamba huko mtaani jinsi ambavyo anatengenezwa. Kwa hiyo ndicho ambacho anakiadapt. Kwamba anaambiwa kuna kitu ambacho inawezekana amekifanya, akamwambia wewe dogo una akili sana, pambania hiki ambacho
Unachelewa tu kwenda shule, kunachelewa.
Kwa hiyo ndio hicho ambacho wamemlisha. Kwa hiyo yeye ameamini hivyo kwamba darasani kule anachelewa, hana akili. Ila huku na anakwambia kwa sababu kuna watu wangapi bwana hawajasoma na wana maendeleo. Kwa hiyo inawezekana hata mtaani ambaye bwana shule achana nayo.
Achana nayo.
Umeona fulani fulani hajasoma wala nini, lakini unamwona jinsi alivyo, ana maendeleo, maisha yake mazuri. Kwa hiyo anaye anakaa, bora niachane na shule. Nipambane, kama labda anacheza sana mpira, kazana na soka.
Lakini mfano nikuulize swali moja. Mfano una mtoto ana kipaji cha mpira. Ana kipaji cha mpira, eh? Darasani ana akili ya kawaida. Wewe unafanyaje?
Nitamwendeleza kwenye kipaji chake. Lakini pia nitamsimamia zaidi hata darasani. Kwa sababu gani? Kipaji peke yake bila akili bado haitokusaidia. Kama tulivyotoka kuongea kwamba mambo yanabadilika sana. Sasa ukisema uwe na kipaji tu basi na kuwa na akili ya kuweza kuendeleza kile kipaji chako pia ni changamoto.
Kwa sababu pia unakuta hata mpira wenyewe sasa hizi unaingia kwenye kidigitali. Yaani mtu ili ufaulu pia kwamba unajifunza kidigitali pia sasa hivi mifumo huko wenzetu Ulaya usha vitu kama hivyo.
Ndio hizo changamoto.
Kwamba peke yake kipaji haitoshi.
Haitoshi.
Lazima kidogo angalau hata kama hatafika level kubwa ya elimu, lakini level fulani ya kuweza kujisimamia, kujifunza kitu kuna nini hata awe nayo.
Mwisho wa siku ndio ile sasa, una kipaji hujui kuongea Kifaransa, unapoenda ni watu ambao ni Wafaransa, labda uajiri mkalimani.